Nimekaa nyuma ya dereva, kile kiti cha kuangalia nyuma. Kwa hiyo hata sijaona huko mbele kulikuwaje. Nimesikia tu pull, kitu limenidondokea kidogo. Sema amekufa mama watatu, wa baba wawili.
Pale pale.
Mm. Na konda amekuja kufia hapa.
Na hapa
Mtoto wangu naye ameumia, yuko huku ndani, wanatakiwa apelekwe kwenye x-ray. Wako wengi wameumia, wameumizwa, wako wengi.
Ni kuhusu ajali kutokea, ilikuwa dereva alikuwa anaendesha kidala K Morombo ambao kwa jina maarufu anajulikana kama YT. Alikuwa yuko kwenye mwendo mkali yake. Aliendesha spidi gari, baada ya kuja kujishtukia akaikuta gari wapi ile ya magogo, ndo bahati mbaya katika kushika kamba, yani breki, akaingiza kwenye gari ya magogo. Sisi tulikuwa gari ya nyuma, sio kilomita mbali sana, kidogo tu tumeachana, hatu overtake na sisi akiwa kwenye spidi. Ndo baadaye sasa sisi tulikuwa nyuma pale, dereva wetu akawashika kamba, tukashuka hapo, ndo tukakuta watu chali, ndo tukashuka tukaanza kutoa msaada kupekea majeruhi, hamna askari yote aliyofika, unaelewa. Kidogo nikamwomba damu moja, simjui kwa jina, nikamwambia bana, hamna hata namba za maaskari muwapigie. Akatambia tunayo, na sisi ndo akawapigia maaskari wale maiti, sisi tuliwapakia maiti kama sita, wengine tukawaacha ambao walikuwa mbele ya gari. Tukaja na hawa wadada hapo wako ndani hapo, ni majeruhi wa kutosha. Mmoja bahati mbaya Mwenyezi Mungu alimuita tena naye kwa ameongezeka kule, ambao ndio konda wa gari, kwa hiyo akaishi. Tufika hapa kuna wengine walifariki, wengine wako hapo ni majeruhi. Yani ajali mbaya kwa ujumla, yani ajali ambayo ni ya kuhuzunisha, ni ajali ambayo yani ni ya kusikitisha sana, ni ajali ambayo kwa kweli haimfurahishi mtu wowote. Mimi nahisi sijui hata niongee nini, lakini ajali mbaya. Kuna ndugu zetu wamepotea. Kama mimi unavyoniona hapa hivi, si ni wafanyabiashara, kwa waliopotea ni ndugu zetu.
Wengi ni watu wanaishi wapi?
Kwa ujumla watu waliopoteza maisha sio watu wa maeneo ya Ngaramtoni wala hapa, ni watu wa Morombo. Ajali kutokea kwa majira ya saa 2. Gari ile ya magogo, kwa taarifa nilivyosikia kwa watu wanapoongea ambao ni watu wa pale kwenye ile eneo, nasikia gari ya magogo ilikata propela muda wa saa 10.